Stadium is a large venue with a tiered structure for spectators to watch ongoing activities such as concerts and sporting events. Stadiums are designed and constructed in a way that allows all the spectators to view the entire field, regardless of their positions. Modern stadiums contain more than just a playing ground with areas for spectators. Their design and construction has evolved to embrace features such as lighting, acoustic properties, changing rooms, washrooms, air conditioning, and luxury suites. Some African countries, Tanzania included, have constructed large stadiums that meet the international standards of FIFA. But each of these stadiums are unique in their own way and deserve to be the best stadiums in Africa. Soccer City in Johannesburg is currently the largest stadium in Africa since its capacity was increased to 95,000 seats. The outside of the stadium is designed to have the appearance of an African pot. In 2010, the stadium hosted the Football International Federation Association FIFA World Cup event. This was the first time an African country has hosted the World Cup. Soccer City Stadium was constructed at a cost of $440 million. The Burj Al Arab Stadium is located 25 kilometers west of Alexandria in Egypt. It is the largest multi-purpose sports arena in Egypt and the second biggest football stadium in Africa after Soccer City Stadium. The capacity of the stadium is 86,000 seats. The stadium is sheltered from the sun and possesses air conditioning facilities due to its location in a desert. The Stade des Martyrs is the third largest stadium in Africa and the largest in the Democratic Republic of Congo. The stadium, located in Kinshasa, has a capacity of up to 80,000 people. With the growth of sporting activities around the country, the construction of stadiums in Tanzania is increasing. This is the Tanzanian National Stadium. It is a multi-purpose stadium located in Temeke, a southern district of Dar es Salaam. With 60,000 seats, the stadium is among the largest in Africa and definitely the largest stadium in Tanzania. It is owned by the Tanzanian government. The stadium was funded by the Chinese government as part of their diplomacy program at a cost of $56 million US.
Uhusiano wa Tanzania na China ni wa kihistoria tangu enzi za Mwalimu Nyerere na Mzee Mao, na umeendelea hivyo kwa miaka yote. Na kuwepo kwa miradi hii kuna tuweka karibu zaidi kwa maana ya mahusiano. Na hivi tunavyozungumza, iko timu ya wataalamu 12 kutoka China kwenye mradi wetu wa Technical Cooperation ambao wanatusaidia kutunza uwanja huu. Yaani hivi tunachokiona hapa, ukiachia pitch ambayo tumeingia mkataba mwaka jana na SportPesa kuutunza kwa kipindi cha miaka miwili, lakini tangu uwanja ulipojengwa tulikuwa tunautunza kwa kushirikiana na wenzetu wa Technical Cooperation kutoka China. Wanakuja, tunazungumza, tunapata nafasi ya kupeleka vijana wetu kwenda kujifunza, lakini nao pia wanakuja hapa kwetu. Kwa hiyo ukiachia mbali mahusiano ya kisiasa, hii inaleta mahusiano ya kijamii kwa karibu sana.
Kiukweli uwanja unasaidia sana kwanza kukusanya idadi ya watu wengi ambao wanaweza kwenda hata uwanjani pale na familia zao, kwa sababu wanaona wako very comfortable. Uwanja ni mkubwa, una nafasi, mtu anaweza akachukua mke wake, akachukua mume wake, akachukua na watoto, wakakata ticket, wakaingia, wakakaa vizuri tu, hakuna disturbances, hakuna nini, tofauti na uwanja ule wa zamani ambao ulijengwa kabla ya uhuru.
The stadium's outstanding features include a roof that extends inwards to cover seats up to the field, It has 114 closed-circuit television cameras, a scoreboard, changing rooms, a lavish VIP lounge, and 5 main entrances. The stadium was built using advanced engineering technology, whereby it will take at least 30 years before major maintenance has to be carried out on it. The construction of the stadium has stimulated the sporting aspirations of the country and is a clear indication of how serious the government is in promoting sports. This stadium can perhaps be considered the best in East Africa.
Kwa kweli uwanja ni mzuri sana, yaani ni mzuri mno, kuanzia kule getini ninavyoingia mpaka nafika hapa. Kwa kweli uwanja ni mzuri sana sana sana, kwa sababu wakati mwingine hatuangalii uzuri wa kitu haswa uwanja kwa kuona hivi ndani, lakini kuna ile mandhari ya nje kabla hujaingia. Uwanja ni mzuri na unavutia, na ukiwa nje tu inakupa sura kwamba huko ndani nakoenda ni kuzuri zaidi. Kwa uwanja ni mzuri sana sana.
The stadium has hosted major football matches as well as track and field events, but it is football that has captured the world's attention. Games played at the stadium include the 2019 FIFA Under-17 Africa Cup, which was one of the most memorable editions of the most prestigious football competition in Africa. This success cannot only be explained by the passion that Tanzanians have for football, but also by the fact that Tanzania has managed to set up a world-class sports infrastructure.
Kwa hiyo baada ya kupata uwanja huu tunaweza tukashuhudia mpaka hivi leo jinsi hamasa ilivyoongezeka, na unakuta wachezaji wengine na hasa chipukizi wanatamani sana wacheze kuanzia huko waliko kwenye vitongoji, vijijini, mtaani, ili siku moja apate fursa na bahati ya kucheza kwenye uwanja mkuu wa taifa.
The National Stadium is also the home of Tanzania's two footballing giants, Simba Sports Club and Dar es Salaam Young Africans, as well as serving as the home of the national side, Taifa Stars.
Kwa kweli kiwanja chetu ni bora katika nimezunguka baadhi ya nchi za Afrika, sio baadhi, nyingi za nimezunguka, uwanja wetu ni bora kwa sababu una vigezo vyote vya viwanja ambavyo hata vingine tumevizidi. Sababu ukiangalia pichi iko vizuri, vyoo viko vizuri, viti viko vizuri, umetengenezwa vizuri. Yaani kwa kweli ni umetuletea heshima katika nchi yetu. Ni uwanja uko vizuri, wametengeneza vizuri ambao waliotengeneza ule uwanja.